Tunaendelea inshallah. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin, si wajibu juu ya mtume yote yule isipokuwa kufikisha ujumbe basi. Juu ya mtume yote kufikisha ujumbe, na hiari yake mtu atakufuata au asitaki kufuata hiari yake. Wama ala rasul illa albalaghu mubin. Tushamaliza aya ngapi? Ya 18. Tunakwenda aya 19. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allahi yasir. Awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalq thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allahi yasir. Awalam yarau, je wao hawaoni? Kaifa, vipi, yubdi'u Allahu al-khalqa, hawaoni vipi au jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoanzisha ile al-khalqa, uumbaji wenyewe kote. Vipi ameanza kuumba kila kitu, mbingu na ardhi na vilivyokuwemo ndani yake, mbinguni na vilivyokuwemo ndani ya ardhi na vyote, vipi ameanzisha kuumba. Thumma, ikisha, yuiduhu, akarudisha tena, iada, na tuwafufua maiti, wafu wote watafufuliwa. Inna dhalika ala Allah yasir. Haya yote haya kuumba mwanzo na kurejesha tena, na kuumba mwanzo kulikuwa kugumu zaidi kuliko kurejesha tena, kwa sababu kitu kukirejesha tena si kama unapokitengeneza kwa mara mwanzo. Kwa mara mwanzo unafanya taratibu taratibu, unakosea, unajirekebisha, unakosea, basi mara pili unakuja kufanya unaendelea moja kwa moja, sio? Gari limeundwa mfano limetengenezwa, limetafutwa vyuma, vimeayushwa, vimegongwa gongwa, ikafanya shape ya muundo wa sehemu ya gari, alafu ikatiwa vitu kimoja kimoja mpaka ikawa gari. Gari inakuja inatumika hapa, imetoka Uingereza, imetoka Marekani, imetoka Japani, imetoka wapi, China, imetumika miaka 40 30, gari mwisho na bodi tu limetupwa. Haujaona mara ngapi bodi limetupwa, kila kitu kishatolewa, hakiwezi kurejeshwa tena. Ile gari watu haifufui tena. Basi mwambie sasa, ili usichukue bodi, katafute wewe, tengeneze bodi yote, gari nzima tokea mwanzo. Anakwambia hatuna factory ya kutengeneza gari, hatuwezi. Lakini madhali kiko kitu box lipo lile, mara moja, kwa sababu kutengeneza tena kurejesha tena ni wepesi kuliko kumba mwanzo, eh? Na kwa hivyo mfano huu natoa mfano, ingawa yuko mbali na hilo kusudiwa, lakini kwa kuumba Mwenyezi Mungu mara mwanzo, halafu aje afufue tena kuumba tena, ipi ngumu zaidi kwa akili za kibinadamu, kwa mustawa wa kibinadamu? Ilikuwa ngumu zaidi mwanzo kutengeneza, sio? Na chochote kile ni principle ni kwamba chochote cha mwanzo kinakuwa si kama cha pili. Cha pili wepesi tu katika ni kuunda, katika unashajua step zote za kupita mpaka ikawa tayari, na ukaboresha na ukafanya kitu zaidi, eh? Naam, kwa hivyo haya ukai update mwenyewe unasema ikawa nzuri zaidi. Lakini sasa kwa Mwenyezi Mungu mambo haya hayaendi na kwa kibinadamu, kwa akili zetu na uwezo wetu na ujuzi wetu, ni kwamba tunapofanya kitu mara pili si kama mara mwanzo. Zote tunabadilisha. Mwenyezi Mungu anapofanya mara mwanzo na atakaporejesha kwake yote yasiri mwepesi kwake, kwa amri ya kun fayakun, kuwa ikawa. Kuna ngumu chochote hapo? Kuna ugumu wote kwa Mwenyezi Mungu? La, wallahi. Kwa hiyo usifananishe uwezo wako wewe binadamu na uwezo wa kiumbe chochote na uwezo wa Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mkubwa. Ndio kwa maana akasema inna dhalika ala Allah, haya yote haya jua Mwenyezi Mungu sio yasir, mepesi kabisa, uwepesi wa kun na ikawa, au sivyo? Kwa hivyo inna dhalika ala Allah yasir. Hawaoni baada ya kusha kuelezea na kwamba mtafufuliwa Nabii Ibrahim haya Na kuumbwa na kurejeshwa tena, na mtarudi kwa Mola na mtahesabiwa na yote haya. Kwa hivyo aliyeanzisha haya mara mwanzo, msifikiri kwamba atashindwa kufufueni. Haya maneno lazima yaingie katika wale wenye kuabudu masanamu. Tukishakufa manake abudu masanamu, tukishakufa tushakufa. La, kuna kufufuliwa na kuna hisabu. Hayo yote mnayofanya mtaulizwa hayo. Hamjaumbwa bure bure tu nyinyi, mmeumbwa na kwa hivyo mtaulizwa. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwake sahlan alayhi, mepesi kwake, yasirun ladayhi, mepesi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikisha inakuja aya ya 20, qul siru fil ardh, sema siru fil ardh, nendeni katika ardhi, tembeeni katika ardhi. Qul siru fil ardhi fanzuru kaifa badaa al khalq, tembeeni tazameni jinsi alivyoanzisha Mwenyezi Mungu uumbaji. Yaani wewe unapokwenda ukakuta bahari pahala majabali yameinuka na miti mizuri na kila rangi ya miti, ukaona bahari ukubwa wake, ukaona maji yanamiminika kutoka juu ya jabali mpaka chini, ukaona hivi, ukaona hivi, ukatazama mbingu, ukaona nyota, ukaona jua, ukaona nini, ukaona mwezi, ukaona haya yote yanakupeleka katika nini? Katika kutafakari wewe vitu kama hivi. Binadamu tone moja hiya vitu hivi hawezi kutengeneza, nguvu zake zote na mashine zake zote alizoziunda na kila kitu hawezi, tone moja ya vitu hivyo hawezi kuunda. Inakupeleka fikra kwenye vipi ameviumba Mwenyezi Mungu, au sivyo? Ukienda kwenye fikra vipi ameumba Mwenyezi Mungu, utaona wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu za aina huwezi katika akili yako kuweza kuwasfu kuelezea namna uwezo mkubwa uliokuwa na Mwenyezi Mungu, namna uwezo mkubwa. Na halafu tena kuumba huko sio kama amepata tabu, ameumba khalaqa samawati wal ardha fi sittati ayyam wama massana min lughub, wama massana min lughub, wala haijatufika hata machofu, hata tone ya machofu. Naambia chimba hapa, tutakujenga msingi. Kazi mimi nachimba chimba shimo hapa pale, shimo pale, shimo, tia vyuma, suka, weka, mimina zege huu, mpaka magharibi bado wanamimina tu, mpaka jana mpaka magharibi wanamimina tu, ili wapate nini kabla saruji haijaganda na zege, wakamimina tena, kazi imekwisha, kaiwachika upya, sio kazi kubwa, masaa kwa masaa, kila mmoja jasho jemba wanatoka, lete chupa maji, maji popo popo, namaliza yote. Wewe ndio nguvu zako binadamu. Sasa wewe usije ukamfikiria Mwenyezi Mungu katika kuumba mbingu akapata tabu hivyo, au ukachukua muda wote, au ukisikia Mwenyezi Mungu ameumba fi sita ayyam ukafikia siku sita akashindwa kufanya kwa siku moja. La, astaghfirullah, la abadan. Kafanya kwa sita ayyam kwa hikma kubwa, kama kutufundisha kile mnatengeneza kitu mfanye kwa awamu, Kafanya kwa sita ayyam kwa sababu mwenyewe kapenda kufanya vitu, wala kimshindi kusema kun fayakun ikawa kwa sekunde hiyo kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu katika kuumba kasema sita ayyam, na sita ayyam wengine waliofasiri sita marahil, awamu kadha kadha. Kwanza ilikuwa kama moshi, moshi sijui kafanya nini, halafu ikaachana sijui nini, halafu ikafanya nini, ikatoka hiji kama mwenyewe Mwenyezi Mungu, ilikuwa joto sana, temperature sijui gani kubwa, mpaka ikakuli ikawa baridi, halafu ikaachana. Allahu a'lam vipi namna alivyoumba mbingu mwenyewe anajua. Kwa hivyo akafanya step hizo. Akasema katika sura Fussilat ameumba ardhi kwa siku nne kwanza, sio? Akatia vyakula vyake, miti yake, wanyama wake, kila kitu, sio? Ikisha akatengeneza nini? Akatengeneza mbingu kwa siku mbili, Katika sura nini? Katika Fussilat, Hamim Sajda. Halafu baadaye akamuumba binadamu mwisho. Haya, njoo kae. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kuumba vitu hivi anakwambia wewe pita utizame maumbile ya Mwenyezi Mungu ujue utukufu wake. Halafu akakwambia, akakurahisishia jambo hili kwa kukwambia inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayat, ishara kubwa kwamba kwa nani? Liulil albab, kwa wale wenye akili. Wapi al-albab?
Ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan ala junubihim, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, wakiwa wamejitupa, wamelala, wala junubihim wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh. Mwenyezi Mungu anataka utafakari katika kuumbwa mbingu na ardhi, ili ufikie stage ya mwisho useme rabbana ma khalaqta hadha batila, hujaumba tu vitu ovyo ovyo, umeumba kwa hikma kubwa, umeumba kwa uwezo mkubwa, umeumba kwa ilmu kubwa, umeumba kwa rehma kubwa na neema kubwa, umeumba, umeumba, umeumba ya Rab, ma khalaqta hadha batila. Kwa hivyo sema subhanak. Ukishamjua Mungu wako alafu sema faqina adhaban nar, tuepushe na adhabu ya moto. Kuna kuumbwa na kupewa neema yote na kutoa kwenye mitihani na kupewa dunia na dunia hii ili tutie wazimu, lakini la wallahi, akili yangu sitopeleka huko, nitapeleka katika kumtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilaihi turjaun, tarejeshwa kwake. Haya yote ameumba kutafakari binadamu, ujue nani Mwenyezi Mungu na wewe ni nani binadamu, na vipi alaka iwe baina yako wewe na Mola wako aliyokuumba. Yote anakuamrisha utekeleze. Qul siru fil ardi, nendeni katika ardhi, fandhuru, tazameni, kaifa badaa alkhalq, vipi Mwenyezi Mungu ameanzisha maumbile haya. Thumma baada hapo, baada ya kufikiri na kustadi na kwenda kutafuta kisomo kila kimoja, ikiwa geography, ikiwa astronomy, ikiwa nini, ikiwa marine biology, ikiwa chochote, nenda tembea, tizama maumbile ya Mwenyezi Mungu katika bahari, chini ya ardhi, katika hewa, tizama vidudu vilivyokuwa chini ya ardhi vinafanya nini, tizama hichi, tizama hichi, tizama vipi Mwenyezi Mungu ameanza kuumba haya. Thumma baada hapo, Allahu yunshiu nash'ata al-akhirah, lengo lake anataka kukupigia katika nini? Baada ya hapo, baada ya namna alivyoumba Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu ndiye anaumba umbo la baadaye, anaumba umbo la baadaye, nash'atul akhirah. Nyingine, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Usije ukasema vipi ataturejesha tena Mwenyezi Mungu. Usije kama yule mtu jina lake nimelisahau sasa hivi katika sura Yasin, wa dharaba lana mathalan, anatupigia mfano sisi, wanasiya khalqahu, amesahau vipi ameumbwa. Qala man yuhyi al'idham, akasema nani anaweza, ni nani anaweza kufufua mafupa haya? Wa hiya ramim, mafupa ameshaoza. Unaona mchanga, anachukua mchanga anavuruga hivi, anamwambia Mtume sasa, man yuhyi al'idhama hiya ramim. Jawabu lake very simple, qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, ataifufua yule alioanzisha kuumba mwanzo na kuleta tena mara pili, haina ugumu kama mwanzo. Wa ilaihi turjaun, anasema atafufua Mwenyezi Mungu na atakuumba, atakusimamisha mbele yake na atakutia motoni. Hivi ndivyo alivyomwambia. Sawa eh? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza juu ya kila kitu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, yeye ndio qadir, mweza. Hizi sifa za Mwenyezi Mungu. Tasimama hapa inshallah. Wallahu a'lam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا.